Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutoka Plus 254 tuna ugeni kutoka kwa my brother hapa Boutross, lakini ameongozana na Dope IM na wana kitu kizuri kwa ajili ya Watanzania. Ni siku ya pili kama sio ya tatu kuwepo hapa Tanzania na kuna mengi ya kuyafahamu kutoka kwa my brother. Inakuwaje?
Ah, mi niko salama bro, wewe?
Uko poa?
Mi niko fresh, my G.
Mara ya ngapi kuja Tanzania?
Mara yangu ya kwanza na nafeel ni kama niko home already.
First time kabisa.
Ni first time kabisa.
Unaionaje Tanzania kwa mara yako ya kwanza kufika hapa?
It's a beautiful, beautiful and a very big country. Ni country ingine kubwa sana. Before ufike place moja tu ingine, mbali sana.
Ni mbali. Kweli tunatofautiana kama Kenya kwenda Mombasa na nini?
Hapana, kutoka hapa hadi Mombasa, kutoka Nairobi hadi Mombasa ni kaa 8 hours. Kutoka Nairobi hadi hapa ni 19 hours.
Okay. Ni parefu sana.
So yeah, ni parefu sana.
Umeobserve nini tangu umefika hapa? Watu hapa wanaishi vipi na watu wengine wageni wanatreatiwa vipi?
Kitu moja nyi wasee ni mna roho safi sana. Positive, nyi wasee mko positive sana. Alafu mna adhere to the road rules. Hey, sijaona nga traffic light inasimama ati watu wanasimama hadi kwa zebra crossing what is unaelewa hata kuna karao nini, so I don't know, discipline yani ni uncomprehendable.
Watu wanakaa wanasubiri. Sawa, mziki kidogo umepata nafasi ya kukutana na baadhi ya wasanii wetu, ni kina nani umekutana nao kabla ya project yako na vitu vingine?
Okay, wasanii sijakutana na wasanii wengi, but nataka kuingia studio na S2 Keys. Tulikuwa naye tu juzi juzi. I feel ni mse tunaweza create something crazy. Nataka ku link up na a few trappers huko akina Young Lunya, akina Mr Country, unaelewa? I mean, bro, ni lazima au niongee, lazima au ni work nao kabla nitoke huko.
Country Wizzy. Okay.
Yeah.
Ukitaja jina Boutross kikenya Kenya sio jina geni, lakini Tanzania ni jina fulani hivi geni, japokuwa project zako zimeenda vizuri sana kwa upande wa Tanzania. Kwa nini EP na kwa nini pia ulikaa miezi karibia 6 bila kufanya kazi ya namna yoyote? Management ilikuwa ikichukuliaje swala hili?
Management ilikuwa na ngori, management ilikuwa na ngori, but sometimes kuna mtu you need time yake ya kuplan vitu zake na kujust kujipanga mzuri. Mi nilifeel I needed just to take a few steps back, ni plan vitu better, nikikuja nirudi vizuri, unaona?
Okay.
Because wakati nilifanya ye ilinipata, I was prepared but I wasn't fully prepared, unaelewa? So afterwards nimelearn vitu kadhaa. So unaona kama vile sasa niko Tanzania nafanya media tours, ningefanya media tours na ye ingenisaidia sana, unaelewa? So yeah, I think hiyo ndo time nilitake back kidogo just kulearn vitu kadhaa, kujiimprove as a brand, na ndo nikirudi nirudi nikiwa fiti kabisa.
Yeah.
Yeah.
Tuliona game ya EP kikenya Kenya haikuwa hivyo, lakini wewe uliamua kuthubutu. Nini kilikupa msukumo huo wa kusema kwamba napeleka nyimbo zaidi ya 5 kwa mashabiki zangu na naamini pia zitapokelewa kwa ukubwa huo?
Ile tu mauru lile unasema tu ai, kwani sitabidi wasikize. Sasa unafanya nini? Watu wanasema wanataka music na music kwa hapo, nitafanya nini? Hakuna haja niiweke tu kwa closet. Niliamua tu nitoe kimangoto na watu wakaipenda.
Okay.
Yeah.
Unaifananisha vipi game ya Kenya na Tanzania kwa sasa hivi? Maana tunaambiwa kuna kipindi mlikuwa mmetuacha mbali sana, lakini sasa hivi kidogo namuona Tyrick Omondi anapiga piga sana kelele kwamba jamani, mbona kuna wasanii kutoka Tanzania tu wanapewa ukubwa huo na tuna wasanii wakubwa tu hapa nchini kwetu.
Shout out to the boy Eric manze, you support cultures zote mbili. You support both industries. But I mean, yeah, Kenya amesema ni kweli. Unaelewa? Kama mtu ni mbigi, mtu ni mbigi. Kama ni mdogo ni mdogo. Unaelewa? Hawezi force fan apende mtu. Unaelewa? So kama mafans wengi wameamua wanapenda huyu, huyu ndo wanapenda na ni hivyo imeishia. Unaelewa?
Okay.
So Tanzania na Kenya sisi sema industry ni iko that far apart, but kuna similarities fulani. Kwanza especially the language, tunaongea Kiswahili.
Yeah.
Wewe hujui vile ni PowerPoint. Sasa tunaweza sasa tuko na countries ngapi? Swahili speaking countries sasa ni ngapi Afrika? Swahili is the second most spoken language.
Yeah.
Unaona, yani sasa hata tunaweza sema tunaweza piga tour ya Afrika na watu watakuelewa Kenya unasema.
Yeah, sure.
So yeah, I think Tanzania na Kenya tuko in the lead hapo because hizo ni national languages zetu. So yeah, hii ni kitu moja inatusaidia sana. Hiyo ni kama country moja in terms of views.
Kwa ajili ya kuongea Kiswahili.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye kazi yetu ya EP ambayo imetufanya tuwe Tanzania. Kuna namna yoyote umewashirikisha wasanii kutoka hapa kwa namna ya kusikiliza labda au uliamua tu kuitoa kwa sababu unaamini kwenye muziki ambao unaofanya?
Yeah, kitu ya kwanza naamini muziki yenye nafanya, hiyo lazima ndo hata at least watu, nisipojiamini hakuna mtu mwingine ataniamini. Yeah, but also niko hapa because hata kuna one of the songs hapo kwa EP nimedo na Chinbiz inaitwa Move.
Okay.
So tuliamua kutrap na mimi nikikuja huku, I mean, I mean, you know what I'm saying? Hiyo ndio the first country nitakuja because at least iko na mtu mwenye amerepresent hapo from Tanzania. So shout out to the boy manze. Yeah.
Okay. Kwenu kulikuwa kuna so kulikuwa actually uchaguzi unaendelea, lakini nyewe mko huku mmepata nafasi ya kupiga kura au kuna nini ambacho kinaendelea? Nyewe sio vijana ambao mnapenda mabadiliko kwenye nchi?
Yeah, na nimeuliziwa mara mob, watu wanadhani ni kama tumeepa.
Mmekimbia uchaguzi.
Yeah, unfortunately, time na dates zenye si tulikuwa tumepanga zili unfortunately ilikuja around the same time na elections zilikuwa. So si tulitoka at least 2 days before your elections zijaanza. So tulikuwa tunataka kuwa hapo, but unfortunately hatukuwa. So ni kuangalia tu, tunaangalia via YouTube tuone nini inaendelea, but tunajua nani venye kunaendelea na vitu iko sawa.
Kura ni siri, wewe uko sawa kuweka wazi labda kura yako ingeenda kwa nani?
Ah, hiyo acha nitaweka kama siri. Najua hiyo uambiagi watu.
Sawa. Kwenu Diamond kuchaguliwa kama msanii ambaye ameenda kuhamasisha kwenye umoja na kulipwa pesa nyingi, kulipiwa private jet, kukodishiwa helikopta mbili na vitu vingine kama hivyo. Sijaona reaction kubwa sana ya wasanii, lakini nimeona baadhi ya wasanii pia wamelizungumza hilo. Kama msanii kutoka nchini, una chochote cha kusema kwamba ni vibaya kwa kile ambacho kilifanyika kwa Diamond kupewa pesa nyingi zile, na kuna wasanii wengi wa Kenya ambao wanafanya vizuri pia ambao wangeweza kupatiwa pesa ile pale na kufanya kazi hiyo?
Unaona kenye nilisema sasa, niliambia huwezi force mtu apende kitu. Kama wamependa huyo mtu, hiyo ni yake. Wewe kama ni mkubwa ujiitwa hapo, hiyo ni shida yako. Wacha mwingine hapa. Mimi kitu moja ni hivi. Niliona amefanywa hivyo, akalipa hiyo pesa, akapanda flights nini, aletwa na jet. Mimi nataka nifike hapo. Hiyo ndo kitu watu wanafaa kuwa na emulate. Si kusema ati huyo mtu alifanya, alileta akafanya. Huyo mtu mwenye alimleta alichagua huyo kwa sababu yeye aliona huyo ndo anafikisha capability yake.
The wave negative.
I want someone who's going to deliver this and he's the one who can deliver. Hakuna haja useme ati just because you are my fellow countryman ati nikupatie kazi tu na hautafanya hiyo kazi ninataka. I mean, it's all about standards. Na standard yao kijana ameweka pali mzuri, unaelewa? So I shout out to the boy. I mean,
Okay. Haumkunji wala nini?
mi kwanza na envy mbaya, unaelewa? Hiyo ndo inaonyesha wasanii penye tunafaa kuwa tunaenda, unaelewa? So si kama mimi msanii wa Kenya nikiangalia kitu kaa hiyo ina happen hapa, I mean, nitakosaje kuwa motivated? Unaona? Next time pia mimi najiambia hata mimi pia nafaa kuwa hapo na kufanya vitu kama hizo, unaona? So hiyo kitu tunafaa kuitumia ni kama ni motisha, hata si kitu ya kutuangusha chini.
Kuna sisi tunategemea kufungua arena na naamini pia nyinyi mtakuwa wageni wakubwa sana kuja kupiga show huku Tanzania. Unaliona hilo pia?
Yeah, very soon, very soon. It's all about true time in time numbers zitajipa.
Okay.
Unaona kama sasa nimetembea Tanzania mara ya kwanza, nimeanza kushow love vizuri. I'm pretty sure nikiendelea ni grow fan base yangu huku nitaanza kupiga show very soon.
Oh yeah.
Eh.
Umefika place gani ambayo imekuvutia sana Tanzania, ile vibe na nini?
Yo inaitwa wavivu, inaitwa wavuvi, setup nini mzuri, waliela pale, watoto wanatembea tembea huko wanajiuliza,
Wavuvi Ni Miami au ni
my watoto walikuwa wanajiuliza. But yeah, weather pia ni fiti.
Okay.
Unacheki napendanga Mombasa kuna joto, ile joto sana. Huku kuna joto but ile joto at least mtu anaweza handle, alafu I don't know, vibe yake iko sawa. Mimi imenibamba sana.
Okay, huko fresh naye.
Yeah. Mimi niko fresh na.
S2kizzy umekutana naye kwa sababu ni moja kati ya watu na wish kufanya naye kazi. Tumeona umefanya kazi na Chin Bees moja kwa moja, yuko kwenye EP yako, ni jambo zuri.
Yeah.
Endelea kuiunganisha East Africa kwenye umoja wetu kuendelea kuwa mzuri zaidi, hasa kwenye upande wa muziki, kwenye kuufikisha muziki wetu mbali. S2kizzy vipi, umebahatika nafasi ya kukutana naye kwenda studio kwake labda?
Tulikuwa kwa studio yake ilikuwa jana majuzi juzi. Tulikuwa kwa studio yake juzi. Tumeplan tu vitu kadhaa, hata nafaa kuwa na session naye leo, so tucheki nini ita happen.
Itakuwa ni ngoma yako peke yako au collaboration? Hauwish tusubiri.
Acha tuwapatie surprise, acha tuwapatie surprise.
Hamna ngoma. Ngoja niongee na Dope nione na yeye ana nini cha kusema. Unajua yuko TZ.
Ai, si ati ni YG.
Dope. Dope AM. Inakuwaje my brother?
Poa sana.
Kama kawa.
Vipi?
You good?
I'm happy to be here manze.
Unajionaje? Umejipata?
Lovely.
Karibu sana Tanzania.
Nashukuru kabisa. Beautiful place, beautiful people.
Okay.
Kenyans, Tanzania si ni kimoja.
First time.
Kwa hivyo tuko home, sio?
First time, eh?
Nimekuja Mwanza before na Arusha.
Oh yeah.
Lakini nitembelea na familia.
Ilikuwa kimya kimya sana hiyo.
Kitambo sana.
Muda mrefu.
Muda mrefu tuseme kaa 2015.
Dar es Salaam hapa sasa ndo mpya sasa.
Hapa nimekuja sasa upya sasa huko.
Umeionaje Dar?
Beautiful. Nanikumbusha Mombasa.
Home.
Lakini kwenu huku mko mademu wenu ni wa yellow.
Yellow.
Wa yellow sana.
Inakuwaje hiyo?
Sasa tunawapenda. Hiyo yellow yellow na kaka blue band.
Ah, ni wazuri. Hujapata dada yoyote hivi DM kuchezesha nini kwamba jamani mgeni huyu hapa. Vipi?
Wapo tuwasiliana nao.
Tuwasiliane.
Labda tutatoa bibi huko.
Bibi apatikane Tanzania bana, muhimu ili tuendelee kuunganisha, si unajua?
Eh? Anaweza patikana huku. Unajua huku kwetu Nairobi ngumu sana kupata bibi.
Kwa nini?
Madem vichwa ngumu, lakini tunawapenda vile vile.
Okay. Sawa, tuzungumze kuhusiana na muziki wako. Sio mara ya kwanza kufika Tanzania. Umetuletea nini?
Nimewaletea vibe, nimekuja kulink na watu, lazima tujuane kwanza, maproducer, wasanii, kwanza wale upcoming, hungry, naona watu wanafanya kazi kweli.
Yeah, sure.
Penda sana vile Watanzania package artists wao na vitu wao hufanya na type of music wanafanya pia. So tumekuja kulearn a few things.
Okay.
Yes.
Sawa, kuna msanii yoyote ulibahatika labda kumcheki mkawasiliana kuhusiana na kufanya kazi kwenye listi ya wasanii Tanzania A-list na wale ambao wanachipukia wanafanya vizuri?
Kwa sasa tulitembelea Stukizi, tuliona kuna wasanii kadhaa huko, upcoming watu wana record. So ndo tumepata kuwajua, lakini for now tutawork tunao producer Stukizi, tuone nini inaweza tokea hapo.
Kwa hiyo kuna jambo linaweza, kwa sababu Ben Bros ameniambia, Boutros ameniambia kuna jambo lakini hataki kuliweka wazi.
Na huyu ndio tumemwona sasa, tukasema huyu sasa acha tufanye kazi sasa, tuone pale inaweza fika.
Umepiki huyo. Okay.
Hiyo na assume the best of the best tu kwangu.
Kwa ambaye anataka kumfuatilia Dope AM, kufuatilia kazi zake anampata vipi? Kuna project mpya ambayo mashabiki wanapaswa kuifahamu wa Tanzania?
Unaweza nipata Instagram dope.i.mean, alafu kila mahali dope I mean, Twitter I am dope I mean. Kwa sasa natoa mixtape inaitwa Die Verse, Die alafu Verse. Kwa hivyo sasa nishatoa single mbili, moja inaitwa Kwani Upendi Mapenzi, ingine inaitwa Doremi. Zote unaweza pata YouTube.
Okay.
Yes sir.
Kwa nini diverse? Kwa nini?
Diverse, yani kila verse naua, elewa, die diverse, yani kila verse naua, elewa. Alafu pia diverse naweza fanya aina nyingi ya mziki, kwa hivyo diverse, kila verse naua.
Ni ya Mixtape ambayo itakuwa na ngoma ngapi?
12.
12.
Sasa za kwanza zishatoka hizo mbili, Kwani Upendi Mapenzi na Doremi.
Okay.
Pamoja na video.
Nyingi sana hizo, ni kwa sababu ya hamu ya mashabiki wako kutaka kufahamu nini ambacho kipo kwako.
Unaelewa kuna new sound sasa inaitwa Sharp NB. Sisi tunafanya aina ya mziki inaitwa Sharp. Mimi naunganisha sasa na R&B inaitwa Sharp NB. Kwa hivyo tunataka kujulisha watu hii new sound na sasa mimi ndo naileta.
Okay.
Kwa hivyo nawaandalia, nawaserve, nawaletea hivi kwa sahani mezani.
Unajua kuna vitu vingi ushaviona, kuna vitu vingi ushavifanya, ni tunasubiri tu time ya kutoka. Ni lini?
Nini, naendelea tu kudrop singles hivyo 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 kwa sababu mixtape ni compilation ya ngoma kadhaa zenye nimefanya over a period of time.
Diverse. Okay.
Kwa hivyo singles tu zitaendelea kutoka, by the end of it before you realize shabiki ako na pia kuna projects zingine mbele of course nishafanya.
Okay.
Kwa hivyo zitakama za surprise hizo.
Itakuwa kama surprise. Ongea na mashabiki zako wa Tanzania wanakutazama kupitia SamMisago na AV Media.
My Tanzanian brothers, I love you so much. Tumeandalia music specially for you. Ya hii market specifically ya Kiswahili. Kiswahili hivi mtapenda sana.
Okay.
Tutawaletea very soon. Look forward to that. Always welcome Kenya, and as we welcome here, we appreciate you. Love you, bless up.
Asante sana.
Yes.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.